Wa kuacha haya mambo ya kuzunguka zunguka ukweli, mambo ya kusema oh magenge, mambo ya kusema oh polisi, mambo ya kusema oh Gen Z. Kuna mtu mmoja ambaye amekula kiapo cha kusema kwamba yeye sasa atafanya kazi za ngazi kipengo cha mwisho kabisa cha juu juu zaidi, na iwapo yeye atakuwa na nia, njia itapatikana.
Unasema shida ni nia kutoka pale juu.
Shida ni ya kutoka pale juu. Na kasisi huyu Archbishop wa Anglican Church of Kenya, zamani aliitwa Manasseh Kuria, alituambia kwamba watu wanajulikana kwa majina na kwa sura. Haya mambo yote yanaishia langoni pa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto.
Okay.
Akiwa na nia ya kufuata katiba, ya kufuata sheria, ya kutenda haki, hakutakuwa shida. Taasisi tuko nazo, kila kitu tuko nacho.
Anasema shida kubwa ni nia ya utekelezwaji wa katiba yetu ya Kenya. Sijui kauli yako ni gani kabla sijakwenda kwa swali lingine.
Ningependa kumsikiza na kumwelewa, lakini ningependa kuchukua mrengo mwingine kidogo. Shida yetu tunaielewa, sio kiongozi. Shida yetu ni sisi wenyewe kama Wakenya. Sisi wenyewe. Kumbuka ya kwamba Rais Ruto hakujitokeza tu mbinguni na akaja hapa na akajifanya ni rais. Yeye tumemchagua. Na kwa sababu tumemchagua, tulimchagua kwa misingi fulani. Kwa mfano, alikuwa na sera ambazo zilikuwa zinaelekea kusema kwamba yeye akiingia ni watu wa kawaida ndio watakaochukua mamlaka, wanabiashara wadogo wadogo, wachuuzi na wale wengine.
Nitatekeleza
Swali ni kwamba aliweka hizo ahadi ama hakuziweka? Na pia swali ni kwamba wakati alipozungumza jinsi alivyozungumza na wananchi wakamweka ndani ya mamlaka, alitekeleza ama walidhani atatekeleza yale ambayo aliwaahidi ama la? Kwa hivyo kuna mahali ambapo imani ile waliokuwa nayo naye imepotea. Kwa sababu gani? Alipiga zile siasa ambazo zinasemekana za hisia za kidogo mgawanyiko, walio nao wasio nao.
na wasiokuwa na.
Sasa hivi tumefikia pale. Vita ambavyo tunaviona sio tu za kisiasa, sasa ni vita za kiuchumi. Kwa sababu ulipoona kilichokuwa kinafanyika jana, wengi waliojitokeza katika harakati za hapa na pale, nia yao kwa mfano ilikuwa ni kulenga biashara fulani, kuhakikisha kuna uharibifu wa aina fulani. Kwa hivyo itakuwa ni kwamba kama walikuwa wanataka kujieleza, walijieleza kwa uharibifu, walijieleza kwa kutaka pia kufanya kitu ambacho kidogo kilikuwa hakiwezi kusemekana kana kwamba ilikuwa na ghadhabu.